Siri, siri nzito.
Mbavu wa heli.
Maisha bure hapa.
Unajisifia kuzaa. Zaa tu. Mjinga sana wewe, una akili mkubwa wewe. Na akili kuu ile nikiipata pale mtaani utakuwa unaiona tu, utakuja kuigusa. Ule wako siku yani nipite hivyo fukatize, nikishuka na kugonga. Zaa mwingine nipate akili kuu nyingine.
Haji.
Naam, naam.
Unajua leo tuna wageni wengi sana, si ndio?
Nafahamu.
Okay, sasa nahitaji tena umakini wa hali ya juu.
Sawa, mtoto tumekubaliana na mwenzangu na hii kwamba tutamweka kule, atakuwa kule tunamwekea vitu vya kuchezea chezea, mtoto hatasumbua kabisa.
Ndio. Sawa. Na shemeji yako anajisikii vizuri. Of course kwamba mambo mengine yote inabidi sisi tupambane wenyewe.
Ndio. Sawa.
Sawa, lakini sasa yuko ndani amepumzika.
Sawa.
Sasa ameniomba mtoto anataka kidogo akacheze naye kwa sababu ndani yuko bored peke yake.
Sasa kwako ni watu ni wengi na mambo ni mengi na tena kama hivyo wanaumwa. Nafikiri angechukua wasaa huu kupumzika tu, tusimsumbue. Huyo yani amenihakikishia kabisa tunakaa anamkaa naye kule, masaa leo hakuna shughuli yote ya umwagiliaji maji wala shughuli yoyote jikoni wala chochote. Kwa hiyo kuliko tukamsumbue mtu ambaye anaumwa.
No, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mwanaume yote ni kumwona mke wake akiwa na furaha. Na ni jambo jema sana kama anahitaji kitu basi ukaona kabisa kitu kitampa furaha ni kumtimizia. Sasa wewe kuna ugumu wote mtoto kwenda kucheza na mama yake ndani? Au kuna shida yote? Kwa sababu amejiona yuko peke yake ndani. Akikaa na mtoto basi
Make naona kama hivi huyu mtu mwenyewe bado jua hajaizoea nyumba na watu.
No, na sasa na mimi nataka amzoe mapema sasa mama yake. Sawa?
Make ni kama kero sasa inakuwa.
Kuna. Kwa sababu amemtaka mwenyewe, wala usiwe na shaka. Hello, T. T. Mwambie bye baba.
Chorobi ungemtumia jina la Chorobi ingekuwa vizuri.
Chorobi eh? Mwambie bye baba. Mwage. Mpe tena. Mpe tena. Mpe tena baba. Yo, T. Ile mpige kwa mama. Tena kwa mama mpya. Kwa mama yako mpya. Ukacheze.
Mwanangu lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia mwanangu, mwanangu lia. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia.
Mimi ni nani yako?
Sijibu maswali ambayo jibu lake liko wazi.
Hebu jibu swali kama lilivyoulizwa. Mimi na wewe tuna mahusiano gani? Yaani mimi ni nani yako?
Yaani hapo unaniuliza nani ya mbwa wakati mkia unauona. Na ukiuona mkia wa mbwa ile nani inakuwa iko chini ya mkia, yani nani yuko chini mkia upo kwa juu. Hujui jibu hapo.
Sawa. Nimekuuliza swali umeshindwa kulijibu. Kimila na desturi za Kitanzania, mwanaume shoga yake anakuwa ni baba yake na mwanamke shoga yake anakuwa ni mama yake. Lakini mimi na wewe kuna vitu havipo sawa, wakati mimi na wewe tunatakiwa tuwe mashoga, yaani marafiki.
Mimi nawe tuwe mashoga. Yaani mimi nawe kabisa unaniita tuwe mashoga. Kabisa, yani kimila na desturi kwamba sisi wa Tanzania mimi na wewe tuwe mashoga. Na uko tayari?
Tuwe marafiki, nimemaanisha marafiki.
Hivi mwanangu, nani anakuharibu wewe? Unapata wapi nguvu za kumwambia baba yako awe shoga yako?
Lia mwanangu lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia mwanangu, mwanangu lia. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia, mama yako anakusikia. Natamani nitume barua kwenye moyo wake, angalau watukumbuke.
Bushra, mke wangu, nini shida? Si umeniomba nikuletea mtoto na nimekuletea. Nini shida sasa? Kwa nini unalia?
Uchungu sana, ndio maana nashindwa kujizuia.
Nikwambie Bushra, pole sana. Sio wanawake wote wenye roho kama ya kwako wewe. Wakati wewe unajisikia uchungu, kumbe mama yake huyu mtoto saizi tunashumu yuko Kidimbwi Majoi. Umeona? Au yuko Small Plant Sinza. Anafanya starehe tu. Najua uchungu unaopitia wewe ni kama mzazi, lakini kwambie tu kimoja, mke wangu, haya mambo yatapita. Ndio maana nimekuletea mtoto, tumlee kama mtoto wetu, si mnaelewa? Sawa Bushra, mlee kama mtoto wetu. Huyu anahitaji malezi ya mama. Mimi nitasimama kama baba yake, tujue tu mtoto huyu kwamba yaani hataki kupata shida yoyote. Si mnaelewa mwanangu?
Naelewa mume wangu, lakini ni kwa nini kitu ambacho kinaniumiza sana kwenye moyo wangu? Naumia, nashindwa kuelezea jinsi ambavyo naumia. Moyo wangu unaumia mno.
Nikwambie kitu mke wangu, nikupe angalizo tu kwamba dunia tunapita. Hata nikifa leo, Mwenyezi Mungu atatubariki kwamba tumezaa mimi na wewe. Asije mwanaume yote akakurubuni ukaja ukatelekeza watoto wetu. Please, usije ukatelekeza watoto wetu mke wangu. Sawa?
Sawa mume wangu, ondoa hofu juu ya hilo, sitokuja kufanya hivyo kamwe.
Relax. Kuwa sawa mke wangu. Sawa? Don't cry, usilie sasa. Kila kitu kitakuwa sawa mke wangu. Dunia hii kila mtu ana moyo wake.
Jamii inavyolalamika hayo mambo ya ushoga, hazikubaliani na hayo mambo. Haya, nani bwana yako?
Samahani mzee wangu, hapo utakuwa umeelewa vibaya tu, lakini kitu ambacho nimekimaanisha ni kwamba mwanaume rafiki yake anakuwa ni baba yake na mwanamke rafiki yake anakuwa ni mama yake. Kwa hiyo ashakumsizani kama ni tusi kubwa sana, na kama nimekukosea mzee wangu naomba tu unisamehe.
Aha, sasa umeweka vizuri hapo. Hapo umepiga vizuri, nimekuelewa. Si umenielewa? Pale mwanzo sikujua umeipiga pigaje. Ni hivi. Katika hali ya kawaida kuna vitu vingine anaambiwa mtoto, kuna vingine haambiwi mtoto. Sasa wewe unataka uambiwe vitu ambavyo haambiwi mtoto. Mimi imani yangu bado hujakuwa. Ndio maana ndevu humo hazijakutana, eh? Na za hapa zikikutana, hapo utakuwa umekuwa. Nitakwambia kila kitu.
Safi, umejikaanga mwenyewe. Na kama sijakuwa, kwani ulinifukuza nyumbani?
Umekuwa kwa sababu ndevu zako za kukatia pembeni Timberland.
Bwana wewe, acha kuzunguka, mimi nimekuwa. Ninachotaka kukijua sasa hivi, yule aliyokuwepo ndani, aliyetambulishwa kwamba ni binti yako ni nani?
Mwanangu.
Inamaanisha kumbe baba una mtoto mwingine alafu uniambii mimi mwanao wa kiume. Sawa, mama asijue, lakini mimi mwanao wa kiume tena mkubwa, nimeshabalee, nimekuwa.
Oya.
Je, ningetembea naye yule?
Wapi utakapotembea naye wewe? Wewe sikia bwana. Haya mambo mengine unakosea adabu. Tunarudi pale pale. Unataka kuwashwa na pilipili ambayo huili. Hayo sio mambo yako. Wewe fanya kazi zako, niache kama nilivyo, niache na mitikasi yangu. Sio kile kitu changu ukijue. Haya mengine ni siri nzito. Ipo siku utayajua. Unasemaje?
Hivi kweli baba nikuache kama ulivyo kwa jambo ambalo liko serious kama hivi? Niambie ukweli, yule aliyekuwepo ndani ni nani yetu?
Wewe unataka awe nani yetu?
Naenda kumwambia mama una mtoto mwingine.
Is up to wewe. Is up to wewe. Ila nimekwambia haya mengine ni siri nzito. Tulia, Mungu kakupa kaba, tulia, kila kitu utakijua ukifika muda wake. Are you okay?
Okay, sawa. Basi tuongee kirafiki mimi na wewe mzee wangu. Yule aliyokuwepo ndani ni mwanao.
Nasemaje? Tuongee tu kirafiki. Haya, hivi vitu vingine utavijua taratibu taratibu, kwa sababu tayari nimeshapajua hapa. Kila kitu utapajua. Leo nimekuja kuonyeshwa mnapokaa. Hayo mengine tiri tara utayajua. Sawa? Utayajua. Sawa sawa.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.
Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O shetani la pesa lime.